Kimsingi sina ufafanuzi, yani huwa tunaacha hiyo hivyo hivyo. Huwa sizungumzi sana kwamba aina ya mziki unaofanya sio ya gospel, imekaa sijui imekaaje, huwa sina mazungumzo kwa kweli. Huwa kuna namna, kuna wakati inafika hata kujitetea nashindwa kwa sababu siwezi. Kila mtu anauelewa na anaelewa vile ambavyo anaelewa. Kwa si kila sehemu naweza kujitetea.
Nataka mwimbaji, mtayarishaji,
Nilianza kama mwimbaji, nikaja mtayarishaji, nikiwa naimba, nikaendelea.
ukaendelea. Okay, asante sana. Sasa nataka kujua, tumeona mojawapo ya msanii ambaye alitoka mikononi mwako nyimbo za mwanzoni Mo Music. Na baadhi ya nyimbo pia uliandika kama ya ile moyo ya kwa. Nataka kujua bado unaendelea kufanya hicho kitu, kuandikia baadhi ya wasanii ambao wanafanya nje ya kile ambacho unakifanya.
Sina siku hizi yani karibu interview zote ninazofanya naamini nina ukubwa wa kunitosha kuzungumza habari zangu. Kwa hiyo sizungumzii kabisa habari za wasanii wengine ambao wanafanya aina yoyote ile ya mziki isipokuwa kama wananihusu katika maisha yangu ya sasa. Yeah.
Okay. Swali lingine nataka kujua kuhusiana na mipango yako kwa baadaye. Hasa tumeona unatoa ngoma nyingi sana, videos, Shukuruni, hao sijui na vitu vingine kama hivyo hapo. Nataka kujua kwa upande wako wewe, naona kama kufanya collab na watu wengine as you, ya, ni kama sijaona. Je, hauna mpango huo wa kufanya na watu wengine kama kina Angel Benard, Christina Shusho?
Kolabo huwa ni taratibu. Kolabo huwa ni taratibu ambazo wengi wetu tunaona ni kama zimezoeleka. Kila mtu ana utaratibu wake. Kwa hiyo kama kutakuwa na kolabo utaiona, isipokuwepo hutoiona.
Labda tupe sifa moja wapo ambayo wewe unaiangalia sana kama msanii akitaka kufanya ushirikiano na wewe. Yaani kwamba huyu nahisi tunaweza tukaendana.
Hiyo waga hata siangalii sifa. Kuna wakati naguswa tu kufanya na mtu fulani na nafanya naye. Sina vigezo.
Kwa saizi wasanii ambao mnaimba nyimbo za dini, naona naweza nikasema ni kwamba mmekuja katika mfumo wa kisasa zaidi. Kwa maana ya kwamba nyimbo zenu mnazisambaza pia katika mfumo wa kidigital, ambayo haikuwa hivyo zamani. Nataka nijue, je, kuna faida ambayo inapatikana kwa sasa vizuri pia kwenye upande wa digital na hard copies?
Kwanza tu nianze kwa kurekebisha. Sio kila mwimbaji anaimba nyimbo za dini, hata kama anaitwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sio kila mwimbaji anaimba nyimbo za Injili, hata kama anaitwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sio, umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo ukizungumza kwa habari ya nyimbo za dini, unazungumza nyimbo inayozungumza kuhusu dini fulani. Kwa kuna madhehebu mengi tofauti tofauti, nyimbo ambayo inaimba kuhusu dini ya mtu fulani, hizo ndio nyimbo za dini. Ukisema nyimbo za Injili, ni nyimbo zote zinazoongelea habari njema ziletazo wokovu. Kwa habari njema zinazoleta wokovu, hizo ndio nyimbo za Injili. Ukizungumza juu ya aina nyingine ya nyimbo, kuna waimbaji wanajulikana kama waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini wanaimba nyimbo za kumwabudu Mungu. Wanamwabudu Mungu tu. Kuna waimbaji wanaitwa waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu peke yake. Kuna waimbaji wanaimba nyimbo za kuwafariji watu na kuwatia watu moyo, lakini bado wanaitwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo ili tuliweke sawa kwamba ukisema mwimbaji wa nyimbo za Injili au mwimbaji wa nyimbo za dini, watu wanatofautiana. Unaona, kila mmoja ana namna ya nyimbo anazoimba, lakini kwa ujumla wetu huwa tunajulikana kama waimbaji wa nyimbo za Injili. Mabadiliko ya teknolojia yanabadilika kwenye kila aina ya muziki. Kwa hiyo kubadilika kwetu sisi pia ni kwa sababu teknolojia pia inabadilika. Mwanzo tulikuwa tunatakiwa twende tukashoneshe kwa fundi, kwa sababu hata maduka hayakuwa mengi mpaka uende maeneo na maeneo kununua. Lakini naona sasa hivi unaweza kupita maduka mawili, kuna suruali yenye size yako unachukua tu. Kwa ni teknolojia, mabadiliko yanabadilika, tunabadilika, ila Injili ni ile ile na muziki wetu ni ule ule.